Promover TV, a home of testimonies.
Bwana atusaidie. Ninaendelea tena kusisitiza, achaneni na waganga wa kienyeji, achaneni nao. Waganga wa kienyeji ni hatari kwa maisha yenu. Bahati huwa mimi natembea Tanzania na nchi za nje, na juzi tu nilikuwa Kongo, nikaeleza hiki kitu, nikasema hivi, kama kuna mganga wa kienyeji nchi nzima ya Kongo ambaye hatoka tani, aje hapa ajieleze mbele yangu. Akutokea mganga wa kienyeji yeyote. Huwezi kuwa mganga wa kienyeji kwanza bila kuwa mchawi. Na ukiwa mganga bila kuwa mchawi, wewe ni mboga. Anytime ni mboga. Hawa waganga wengine ni wezi tu, wana njaa, hawana hata majini. Lakini mganga kama mganga lazima ufuzu kitabu cha uchawi. Lazima usome elimu ya nyota na mafundo, elimu ya falaki, fuluki, chuo cha maarifa. Lazima elimu ya roho, monster spirit uwe nayo. Lazima uwe ufuzu tena elimu ya maumbo. Lazima wewe uwe gwiji, utengeneze aina zote za uchawi na ujue kuutegua. Lazima uwe trafiki na uwe na zana za kunasa. Lazima uwe wewe na uwezo wa kupaa anga la kichifu 36, yani batani 3 na 666. Bila hivyo huwezi kuwa mganga. Na yote hayo mimi naongea kwa sababu nilikuwa kiongozi wa waganga, sio Tanzania tu, Afrika ya Mashariki na ya Kati. Jini wangu aliyekuwa ananisaidia utambuzi, niliongozwa na mwalimu wangu kumnunua. Nilinunua hela ya Tanzania milioni 360. Kule visiwa vya Komoro alikuwa anaitwa jini ya. Asikudanganye mganga wa kienyeji. Hapa Tanzania kuna uganga wa aina tatu tu. Aina ya kwanza ni aina ya kishegu. Uganga wa kishegu ni wale wanaotumia manyangarakata yale mamitishamba na yale mauchafu uchafu ya kujipakaa na kula mavi ya chooni alfajiri. Huo ndo uganga wa kishegu. Hao ambao wakiingia chooni wanatanguliza mguu mmoja, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ale mama sama anaongea kuna mavi. Huo ndo uganga wa pili ni uganga wa dua. Hao wanaotumia majini, wanafunga mafundo, wanapiga bao. Lakini uganga wa tatu ni uganga wa nyota, wa wasoma nyota na wasihiri, wale wanaofunga mafundo na kuitazama nyakati za watu. Ni huo tu. Lakini vyote malango yao ni ya kuzimu. Hakunaga mganga ataelekea mbinguni. Mganga yeyote anaelekea kuzimu. Ndio hakunaga mganga anayekufaga kifo kizuri. Wote wanakufaga kifo kibaya. Mwingine anakufa amejinyea, mwingine anakufa anajikojorea na kujihalishia huku anatetemeka, mwingine vinamrerusha anakimbilia makaburini anafia huko huko, mwingine anatafuna meno na ulimi vyote anakufa. Yani hakunaga mganga atakufa anaacha wosia wa baraka kwamba wanangu mpendane, ayupo. Hawezi pewa hiyo nafasi. Sasa ikiwa hawezi pewa hiyo nafasi, we unaenda kwake unajipeleka kuwa mboga. Hakunaga anayeponya. Nirudie tena, hakuna mganga anayeponya. Kwa nini? Hakuna kitabu cha uganga wala uchawi kinachomruhusu mchawi wala mganga kuponya. Mganga wa kienyeji ni kuhani na moja. Kuhani maana yake ni sawa na mchungaji mwenye kufanya kazi ya kumconnect mtu na kuzimu. Yaani ni coordinator, ni kiongozi anayeswaga.
Watu kuwapeleka kuzimu. Na nizame ndani kidogo. Najua hapa kuna ngome za kiganga sana, mnaendaga sana kwa waganga. Niache nimewatoboa toboa hao waganga kwa jina la Yesu. Na ili uamini, na hata nimelifunga anga la Bariadi kwa jina la Yesu. Majini ya kiganga yatapotea yote. Waende Zanzibar hawatayapata, waende Tanga hawatayapata, waende Gambusi hawatayapata, waende Magoto hawatayapata, waende Ziwani hawatayapata kwa jina la Yesu. Tumefika hapa ni bendera chuma, mlingoti chuma, hatuachi kitu, tunafagia fagia. Wapigwe wasipigwe. Amen. Mwangalie mwenzako usoni, ukimuona amekasirika ujue yamkini kaingia mganga huko. Ukimuona tu mtu anakasirika ujue anaendaga. Maana kielelezo hiyo jini la kiganga lazima limvimbishe. Bwana atusaidie sana. Jini linalofanya uganga kwa njia ya dua, jini kiongozi anaitwa Sharifu. Jini anayefanya uganga kwa njia ya kishegu, jini kiongozi anaitwa Muzamili. Na jini anayefanya uganga kwa njia ya usoma nyota, usihiri, anaitwa Kaim. Naweza nikazama zaidi, maana nimesoma ile elimu mpaka naokoka, nilikuwa na masters ya uabudu shetani. Nina degree na degree, na nilikuwa nimeshapata zawadi za kiringe kutoka kwa Lucifer. Nilikuwa na jicho la mtoto mchanga hapa ambalo lilikuwa linaniwezesha kuona nyota ya mtu. Yaani nikikuangalia hivi najua we ni nani, ulizaliwa lini, umekulia wapi, umepitia nini, mpaka ninajua ukitoka hapa unaenda wapi, leo utakula nini, saa ngapi utalala, hata ndoto utaota ndoto gani, na uwezo mimi wa kukuotesha ndoto mpaka asubuhi utaamka uende wapi. Na nikikuvuta hapa nikakuweka kwenye madhabahu yangu na kuona maisha yako miaka 10 tangu hapa, na nilikuwa na uwezo wa kufunga mafundo na kuibadilisha kesho yako ije kwangu na mimi nikupe kesho nayo itaka. Na kuna watu wanaishi kwa kesho za kichawi. Ulikuwa na ndoto ya kusoma, vinakubadilisha, unaolewa, alafu unayeolewa naye Bruce Lee saa zote ha ha. Huo wote ni uganga. Nilikuwa na nywele ya mtu hapa ambayo ile nywele ilikuwa inanisaidia. Hizi nywele mnazosuka hizi rasta hizo, mjui tu mnavaa, hatari kwa maisha yenu hiyo. Nyie mnaona ni urembo. Kuna malaika kweli wa mbinguni anasuka rasta? Nyie vipi nyie, acheni ushamba bana. Hakunaga malaika wa mbinguni utamkuta ana rasta. Bwana sifiwe. Malaika akavua wigi akaweka pembeni. Sasa wewe mlokole umelitoa wapi hilo? Kwa Mungu kweli? Uzuri mmo wengine mmeshachukuliwa maono ya Roho Mtakatifu mkaonyeshwa watu wa mbinguni. Mnaweka makucha marefu, mnayapaka damu ya kuku, eti ndio shushaini lipu nini nini ile nini stick eti. Kwa mama si waseme hapa wanapaka mle burangi rangi bwekundu hivi. Ehe. Alafu na hapa damu ya kuku. Hivi nyie mlishaona malaika, si ndio?
Wangapi wamewahi kuona malaika wa Bwana kwenye ulimwengu wa roho? Nyosha mkono. Nyosha. Hivi ana lipostiki, shushaini, ana kucha ndefu. Baba mchungaji, malaika wa Bwana ana lipostiki, ana makucha. Sasa ikiwa yule hana, maana yake mfano wa watu wa mbinguni ni malaika wa nani? Hana hivyo. Wewe unayafanya, unaenda wapi? Ukifika kule wakikuona tu wanasema huyu sio wa kwetu huyu, maana hafanani na sisi, kaweka vya watu. Ila tuulizeni sisi tuliofuga majini. Jini Maimuna utamkuta ana nywele ya Burian Head Dragon, hiyo mnayovaa weaving, hiyo wigi hiyo rasta inafika huku, kucha zake huku, mdomo wake mwekundu na umbile lake kavaa kasuruale kakubana na dira refu ile ijabu ndefu mpaka chini, na kakiatu kale kaivi kadunda umeneke. Hakunaga malaika atavaa hivyo. Ni majini. Jini Husina, jini Zainabu, jini Ashulani, jini Zaniati, jini Lamla, jini Zulfa, yote yanavaa hivyo. Ni sawa sawa na mchungaji uje umetuvalia bagarashia, anayevaa bagarashia ni Maulidi, ni Amlani, ni Shamsi, sio Pastor Ezekieli, sio Malaika Gabrieli. Hapana. Kuna vitu vingine jamani, na akili zetu zitusaidie. Bwana asifiwe. Hizo nywele si ndo tulikuwa tunazitumia kule kunasa mtazamo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa nikiwa na nywele hiyo ya kwako na ichanganya na kondo la mtoto mchanga na ubongo wake na nywele ya utosi, linanisaidia hivyo vitu kujua mtazamo wako, your plan master. Yaani najua mwaka huu unataka kufanya kitu gani, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, mwaka jana ulifanya nini, na mwaka juzi, miaka 10 ijayo yote najua utafanya nini, unawaza nini. Na nikishajua naweza nikaiba mipango ya kutengenezea mipango ya shida. Na ndio kazi za waganga wa leo. Kama upo hapa uliyechanjwa chale na mganga, hii hapa una changamoto unapokuwa umesinzia, unaota ndoto mara nyingi unazisahau, na hata ukikumbuka mara nyingi unaota huko shuleni, shule ya msingi, na mara nyingine unaota unakimbia, unapanda mlima. Kwa nini? Hii chale alikwambia kwamba anakukinga na mikosi, wachawi wasikuweze. Lakini sikiliza nikwambie, hii chale inaitwa chale molange. Kwa maana nyingine ya rahisi ya Kiswahili ni chale mwenge au chale tochi. Kazi ya chale tochi ni kwamba kokote utakakokuwa wewe hutayaona majini, ila yenyewe yatakuona. Alafu hii hapa ndipo nyota yako inaposomeka hapa, na ndo pana shaini gimba la mvuto. Wewe umempa mganga. Ulipona hilo tumbo alipokuchoma pale, hukupona. Nataka nikuapishe kwa jina la Yesu, hukupona. Na hata kama ulipona, saa hizi nikiomba navyoongea hivi litaanza kukuuma tena, maana aliyekuwa amehamishwa anarudi kukutesa ili akunyonge haraka.
Lakini hata akirudi hatakaa kwako, maana sasa Yesu amefika. Wale wanachofanya, sikiliza, magonjwa ya tumbo hasa kwa wanawake au kwa wanaume. Kwa wanaume kuna jini anaitwa au subisubi pamoja na Shamsu. Hawa majini wawili ndio wanaosababisha magonjwa kama minyoo, amiba, ascaris, typhoid, UTI, plasmodium na kadhalika. Majini wawili, Subiani na Shamsu. Lakini magonjwa ya tumbo kwa wanawake kuna Ashurani, kuna Zaniati, kuna Lamlati, kuna huyu huyu Subiani, kuna Shamsu huyu na mwingine Mbadaradua, pamoja hata na Sharifu. Wote wanaweza wakasababisha tumbo. Na mwanamke aliyevamiwa na haya majini, tumbo likiuma lazima na kichwa kitauma, na mara nyingi kikiuma, kikianza kupita pa po po po, lazima miguu itaanza kuwaka moto. Ukimuombea hata asipolipuka, usiku ataota ndoto mbaya za kukimbizwa na mang'ombe au manyoka. Hiyo ni dalili ya kwamba una majini. Sasa sikiliza, mganga wa kienyeji kazi yake anaangalia kinachokutesa wewe ni kitu gani. Majini hayawezi kuingia ndani yako, ni mpaka awepo mtu aliyeyaomba kuzimu yaje kwako, na huyo mtu ni mchawi. Kwa hiyo anaisoma hiyo issue ni ya nani. Hakunaga kazi inayokwenda bure bure. Kama issue hiyo ni ya nani, atamuona mchawi, labda nani? Papa Kabilongo mwana Muntembe. Huyu Papa Kabilongo mwana Muntembe wanamuangalia ni uchifu gani? Ni uchifu satanist. Anaangalia ana ACD ngapi? Ana ACD 120. Ana majini wangapi? Ana majini 16, kitengo cha chifu wa mdogo wa kwanza. Akishaona hivyo anaangalia ni chama la vita, ni chama la kazi. Kama chama tawala ni kamchape, kama chama la vita ni mgeregere, kama chama la kazi ni mlemalema, kama ni chama trafiki ni mkonikoni. Akimkuta ni mgeregere, anachokifanya anaangalia ana aina gani ya uchawi. Kama ni uchawi wa faru au uchawi wa simba au uchawi wa mamba au uchawi wa kobe au uchawi wa nyoka au uchawi wa nzi. Uchawi wa nzi ni magonjwa yanayoambata leo likitoka hili kesho hili kesho hili. Unapima malaria haipo, ni typhoid. Unapima typhoid haipo, ni UTI. Yani unamaliza hera huku magonjwa yanabadilika. Mara tumbo livimbe, kama ni ini vile, kumbe sio ini. Mara hezi haitoki, unaenda na mimba. Yani ndio uchawi wa nzi huo. Huku unanuka, unanuka kila unakokwenda, unanuka harufu mbaya, mara mdomoni, mara mwilini. Ni uchawi wa nzi. Lakini uchawi wa nyoka unakuwa kuna likitu linatembea mwilini, linatembea mwilini. Mara nyingine unahisi unajiwe mgongoni au kifuani, miguu inawaka moto, alafu ni kama vidudu vinatembea usoni. Hiyo ni wa nyoka. Uchawi wa simba ni ule uchawi ambao unakuwa una watu wengi wanakuja kama marafiki, wanakupa vitu kama sumu sumu. Unapokula tu ni vurugu. Kila unapoenda ukikanyaga sehemu panawaka moto chini, ni kuzimia zimia ovyo. Uchawi wa kobe unakuwa una mizigo mingi mwilini. Hata yani ukipita sehemu mara unahisi kuungua moto, unahisi kama kuna kitu kinakukaba, unahisi kama kuna vitu. Na kuna uchawi mwingine sasa, viko kitabu kile kina sura ya 201, 221 za kichawi, ni aina 221. Kuna uchawi mwingine unaitwa uchawi wa mlambo, uchawi kama la unyagu, uchawi wa risasi, uchawi wa sindano ya sumu, monster spirit. Kuna uchawi mwingi sana. Kwa akishaonekana aina hiyo ya uchawi, wanachokifanya inabidi waanze kuita, wanatengeneza kombe. Wakishaitengeneza kombe, Anachukua yake, anapandisha kongoro. Akishapandisha kongoro ndio anaita jini kiongozi anayeunganisha kuzimu na mwanadamu, ile ruhaku. Akishamuita ruhaku, ruhaku kazi yake anakuja kumsikiliza, na ndipo anasoma surati Baradi Arubadili kwenye kitabu cha Yasini 9 90. Ile surati lazima itamleta huyo mchawi. Huyo mchawi akija ataingia pale, anacheka, anacheka, ha, papa kabiona, papa kayunga, utaweza? Huyu mganga naye anajipima nguvu zake. Kama hawezi, naomba unisamehe mkuu, nifanyeje? Nakupa zawadi ndogo, usalama wako, nakupa sekunde 5, muhamishe huyo mtu, hiyo issue ni yangu. Sawa sawa. Mganga anachokifanya anaongeza jini mwingine kwako. Yule jini ni Jablini atakayekufungua akili kutafuta mganga mwingine. Na ndiyo maana ukishakanyaga kwa mganga huyu, after 1 week una waganga 9. After 1 month una waganga 20. Leo huko Simiyu, ukienda kwa mganga wa hapa tu, wapi hapa ka mtaa gani haka Kakidinda, ndani ya wiki moja utashangaa ulishajua waganga mpaka wa Kigoma, waganga hadi wa Sumbawanga, waganga hadi wa Tanga, mpaka wa Zanzibar. Anakujulisha ni nani. Watu wanakuja, kuna mtaalamu yuko Zanzibar, kuna mtaalamu. Huyo jini anayewaunganisha ni Jablin na Sharifu. Wewe unadhani umepona, kumbe umeliwa. Mwambie mwenzako achana na waganga, tena chukia waganga, kwa jina la Yesu upone. Sema amen. Bahati nzuri nilikuwa mganga mimi, tena nilikuwa na uganga mwingine ambao waganga wa Bariadi ya tulikuwa na waganga 9 tu mkoa wote huu wa Simiyu pamoja na Shinyanga yake, waganga 9. Mmoja ameshakufa, alikuwa ni mwanamke kiongozi hapa Maswa, hapa Maswa. Naweza nikamtaja na jina, ila kwa heshima ya serikali hebu nimwache kidogo, maana watoto wao. Na kuna mwingine bado namtafuta, siku nikijua yuko wapi mtashangaa tu Katekela ametua kwenye hiyo nyumba ya mganga. Ni haya, aidha nimwache kaokoka, aidha niondoe arrest in peace kwa jina la Yesu. Maana wanaua watu sana, na inafika na zamu ya Mungu naye awapige na wao. Huyo jamaa mtaje nani vitu alivyo navyo. Ana wafanyakazi wengi sana wanaomfanyia kazi, hawalipagi mishahara. Analima mihogo mkoa wote wa Simiyu ni yeye tu. Na ukiingia kwake una nia mbaya hutoki. Na kuna muda ambao haruhusu mtu yeyote kwenda. Ukienda tu unaishia. Yuko mkoa huu huu wa Simiyu. Nikipata nafasi nitakuibia siri wewe peke yako. Huyo jamaa yuko humu mkoa wa Simiyu, namtafuta huyo. Nikijua yuko wapi, tutaenda na timu ya Promover TV. Si wanajifanya wanageuza watu ng'ombe, waje wanigeuze na mimi mtoto wa Mgalilaya tuone. Kwa sababu uchawi huo unyangaragata wa kugeuza watu ng'ombe sisi tulikuwa nabo maradufu, ila Yesu akamunyonga. Leo ni watoto wa Mgalilaya Yesu. Sema amen. Jipige kifua hivi namna hii. Sema ukiwa na Yesu uko salama. Sema amen. Tutoke kwa Yesu twende kwa nani? Usitoke kwa Yesu, utakuwa na mateso na utapata tabu sana kama hautakuwa na Yesu. Jamani, amen. Nimeeleza sana waganga. Nikisema niwachimbue sana waganga, hata saa moja itafika.
Ila nimeongea haya ushuhuda wa leo, ujue kabisa ukweli kwamba muganga wa kienyeji hana undugu na wewe. Na sasa hivi wamejijua kama tunawapiga sana, wamejibadilisha jina, wanajiita wataalamu wa tiba asilia. Vyote ni vile vile, ni mashetani yale yale. Na mimi nilishapigaga marufuku, mngekuja Masumbwe mngeona. Mimi mshirika wangu akienda kwa mganga, akifika pale ni stop. Yaani mpaka nimuombee rehema na akili kuleta ubovu wake nibuchome. Nikimbandika mkono atalipuka mapepo, yakimtoka Mungu mkubali ndo atarudi kanisani. Bila hivyo aende kwao. Unaendaendaje kwa mganga wakati umeokoka? Mtu hawezi tumikia mabwana. Najua hata hapa nikianza msako au tuanzishe. Bwana atusaidie sana. Sio eti siwezi. Mpaka leo mimi mtu mwenye majini namjua, mchawi namjua, aliyeenda kwa mganga wiki jana, mwezi jana, jana najua. Kuna mwingine hajaenda ila ameoga dawa najua. Au nianze hapa hapa? Nakupa onyo tu kwa jina la Yesu, maana nawaona. Pastor, nawaona. Ila nakupa onyo kwa jina la Yesu, kuanzia leo usipoacha mimi nitarudi Masumbwe, ila Yesu aliyekuwepo hapa ataendelea kuwepo hapa na atakuchapa. Haukujua mwanzo, uliona uko sawa. Bwana amenileta hapa nikwambie ukweli huo. Ukirudi kwa mganga, angalia kuna mambo matatu, na waganga msikie. Mlokole akija kwako ukimpokea, umepokea kifo. Lazima upigwe. Tuliongeaga hivi watu wakafikiriaga masiara. Kaka yangu yule pale, mshirika wa baba yangu, siku moja akatoka kanisani kwa baba, tukaongea haya haya maneno. Mshirika akienda kwa mganga, mganga asimpokee Bwana. Si mshirika akaenda tena mganga wa mbali tusijue, mganga wa Kaseke. Na yule mganga alikuwa anajulikana Kigoma. Mshirika alivyokanyaga tu pale, mganga akaanza kuumwa pressure. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mganga akafa. Yule mshirika alifukuzwa kama mbwa, alifika pale Ujiji anaomba toba. Jamani, amekufa. Nani? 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 Haruna. Kumbe alienda kummalizia. Sisi ni sanduku la agano la Bwana. Hata kama hautaki hili kanisa. Na uzuri mmefanya vizuri. Hii hapa ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Salvation. Si ndio? Ni nini? Salvation ni nini? Salvation ni nini? Hebu sema nimeokoka. Kama salvation ni wokovu na umeokoka, usiende kwa mganga. Ukienda unaenda kumuua mganga, na mganga akifa na wewe upo barabarani. Amen. Amen. Lazima ukiamua kuokoka, okoka kikweli kweli, usiwe na makona. Mtu mmoja mimi alinijia akaniambia, hivi Amiel uliokuwa ni kweli umeokoka? Sikumjibu, nikasema niangalie matunda ya matendo yangu, nipeleleze. Vijana kama mimi wengi wanaanguka na dhambi ya uzinzi. Nikamwambia nipeleleze kuanzia nakozaliwa mpaka niliko.
Hautaisikia hiyo tuhuma. Kama nimewahi kumtokea mtu yeyote kiroho kichawi, peleleza, fuatilia na ili kwamba nitakuja kuroga tena. Hii haipo. Hata mwanangu nitakayeacha hatakuja kuroga milele. Bwana ameshanifanya mtumishi wake. Na kama ningekuwa bado na uchawi, kwa ninavyoyachapa yangesha ninyongelea mbali kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaokoka kikweli. Mungu awabariki kwa ushuhuda mzuri. Unapenda niendelee? Nitaendelea kesho.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.